Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, uhimidiwe Mungu wetu kwa wingi wa rehema na fadhili zako nyingi ambazo zinatenda kazi kwenye maisha yetu. Baba yangu, ninakushukuru kwa mkono wako wenye nguvu ambao umeendelea kutuatamia tena katika maisha yetu tena kwa ajili ya siku nzuri ya Jumatatu ya leo. Wewe umetulinda, wewe umetufadhili, wewe umetutunza, wewe umetujalia neema ya kuwa hivi tulivyo. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba uturehemu tulivyowaza vibaya vitandani mwetu, na ninaomba damu yako mwana-kondoo itusafishe katika roho zetu, nafsi zetu na katika miili yetu. Kila ndoto ambayo tumeota kinyume na mapenzi yako Baba yangu, ninaifuta kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo aliye hai. Ninaifuta kila ndoto kinyume na mapenzi yako ambayo tumeiota usiku wa leo. Ninaifuta kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo aliye hai. Na ninakuomba Bwana wangu na Mungu wangu utujalie neema ya kuwa salama tena siku ya leo, ya kwamba mapenzi yako yakaweze kutimizwa juu yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba ninaomba, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu mwema na mwaminifu ambaye ameendelea kukaa katikati yetu hasa katika wiki iliyopita, na ametujalia neema ya kuiona Jumatatu ya leo. Na mimi namshukuru Mungu sana kwa kweli jinsi ambavyo ametujalia neema ya kuingia na kutoka kwa wiki nzima iliyopita. Tumeuona mkono wa Mungu ukitusaidia katika mambo mengi sana, na mimi kwa kweli ninamtukuza sana huyu Mungu wa mbinguni kwa jinsi ambavyo ametupa neema ya kuiona siku nzuri ya Jumatatu ya leo. Kama hukupata nafasi wiki iliyopita kufunga na kuomba pamoja nami, nitumie nafasi hii kukualika tena wiki hii, twende tukafunge na kuomba. Tuna mambo mengi sana ambayo tunaweza tukamuomba Mungu tena katika wiki hii. Kwa nikukaribishe Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, tunaweza tukapata nafasi tena ya kwenda kufunga na kuomba pamoja na wewe. Asubuhi ya leo nina ujumbe mfupi tu wa kinabii, jinsi ya kuifanya imani yako ikue. Jinsi ya kuifanya imani yako ikue. Mathayo 21 mstari wa 22 inasema, na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Mpendwa mwana wa Mungu, imani ni swala moja nyeti sana katika wokovu. Imani ndiyo inayotusongeza sisi kwa Bwana. Imani ndiyo inayotuleta sisi mbele za Mungu. Imani, kwa jinsi tunavyomwamini Mungu, ndicho hicho kinatengeneza kitu tunaita imani. Na utaweza kuelewa utumishi wetu, wokovu wetu, kila jambo tunalolifanya kwenye wokovu linaunganishwa na imani. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwamba mojawapo ya kipengele muhimu kama kanisa tunapaswa kujifunza, kama kanisa tunapaswa kukua, ni kipengele cha imani. Ili huduma na karama za uponyaji zitende kazi, ili ishara, miujiza na maajabu vitende kazi, na karama zote ambazo inawezekana tumekuwa tukimuomba Mungu siku kwa siku ili ziweze kutenda kazi, tunahitaji sana kuwa na imani. Kwanza lazima tukubali kwamba kuna imani kubwa na imani ndogo. Lazima tukubali hilo. Nafikiri Biblia inasema, Yesu anasema mkiwa na imani kama punje ya haradali, inaonyesha kipimo cha imani jinsi ambavyo kinaweza kutofautiana. Na maandiko yanasema kabisa kwamba pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu.
Kwa hiyo unaweza ukaelewa mantiki ya kitu ninachokisema kwamba ni muhimu sana sisi tukawa na imani. Ni muhimu sana. Lakini tafsiri rahisi ya imani ni nini? Waibrania 11 mstari wa kwanza inatoa tafsiri rahisi ya imani. Inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hiyo ndio tafsiri ya imani. Na ukichunguza vizuri kwenye Biblia, kuna imani nyingi ambazo tunapaswa kujifunza kwazo. Kuna imani nyingi sana kwenye Biblia tunafundishwa, tunaweza tukajifunza kutoka kwazo. Sura nzima ya 11 kitabu cha Waebrania imesimulia watumishi wa Mungu wengi waliopita katika historia ya dunia katika Agano la Kale, jinsi walivyokuwa na imani. Tunaona watu wengi. Naweza nikakueleza mfano mmoja tu kwenye sura ya 11 mstari wa 23 mpaka wa 29, inamzungumzia mtumishi wa Mungu Musa, jinsi ambavyo aliweza kusimama katika mapenzi ya Mungu kwa imani. Biblia inasema kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya mfalme. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa muda mfupi, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa alitazamia hayo malipo. Kwa imani akatoka Misri asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amwonaye yeye asionekana. Kwa imani akaifanya Pasaka na kule kunyunyiza damu, ili yule mwenye kuangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao. Kwa imani akapita kati ya bahari ya Shamu kama katika nchi kavu, wa Misri walipojaribu kufanya hivyo wakatoswa. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu, kila adui ambaye atajaribu kukufuatilia katika wiki hii, Mungu akamtose kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Sikiliza simulizi na safari ya kiimani ya mtumishi wa Mungu Musa, anavyoelezewa jinsi ambavyo alimwamini Mungu. Na ninaiona imani ikianzia kwa mama yake, maana mama yake kwa imani, baada ya kumwona mtoto mzuri Musa, Biblia inasema hakuiogopa amri ya mfalme. Mama yake alikuwa na imani, akasema liwalo na liwe, maana watoto walikuwa wanauliwa. Akasema liwalo na liwe, mimi mwanangu hawezi akauliwa, ninaenda kumweka katika mto. Aliamini kwamba kuna muujiza Mungu anaenda kutenda kupitia kitendo alichokuwa anakifanya, na kweli alipoenda kumtupa Musa, akamweka kwenye kapu na kumtupa mtoni, Biblia inasimulia namna ambavyo Musa aliokotwa na mtoto wa Farao. Angalia mambo ya Mungu jinsi yalivyo makubwa, yanatengeneza connection. Na katika jina la Yesu ninakuombea neema ya connection ya kimbingu kwa ajili yako katika wiki, na kuombea connection ya kimbingu kwa ajili ya biashara yako. Ninakuombea connection ya kimbingu kwa ajili ya huduma yako. Ninakuombea connection ya kimbingu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu akakuonekania katika wiki hii. Musa mama yake kwa imani kabisa akasema, mtoto wangu hatakufa, ninaenda kumkutanisha na Mungu. Kwa alivyomweka katika lile kapu na kumtumbukiza kwenye mto, Biblia inasema kwamba mtoto wa Farao, binti wa Farao, akaenda kumuona mtoto akilia, na hivyo akaamuru achukuliwe. Na kwa sababu alimuona Musa ni mtoto wa Kiebrania, akaagiza atafutwe mama wa Kiebrania ili amnyonyeshe mtoto, kwa sababu mtoto alikuwa na miezi mitatu tu. Na unajua hata wanasayansi wetu wataalamu wa afya hata kwenye nchi yetu wanasema kwamba mtoto anapaswa kunyonya maziwa ya mama miezi 6 bila kuonja kitu kingine. Miezi 6. Anasema maziwa ya mama yana chakula kinachojitosheleza kwa miezi 6. Miezi 6. Kwa hiyo kwa sababu Musa naye alikuwa na miezi 3, binti Farao akasema, nitafutieni mama wa Kiebrania aje anisaidie kumtunza mtoto huyu, kumnyonyesha mtoto huyu. Mtoto huyu ni mzuri. Biblia inasema alienda kuchukuliwa kuja kumnyonyesha Musa ni mama yake na Musa. Unaweza ukaona mambo ya kimbingu jinsi alivyo na connection. Ndio maana ninakuombea connection ya kimbingu kwa ajili ya wiki hii. Mungu akakukutanisha na vitu sahihi kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Biblia inasema Musa alipokuwa mtu mzima, amekulia ikulu. Hakuna mtoto ambaye anaweza akakubali akulie ikulu halafu aondoke tu hovyo hovyo. Ni wale wenye imani peke yao, kwa sababu wanajua ikulu kuna vitu vinono, wanajua ikulu kuna vitu vizuri, wanajua ikulu hawana shida ya chakula. Kama mimi na wewe huku mitaani tunaweza kuwa na shida ya chakula, ikulu ni kuzuri ndugu, asikwambie mtu, asikwambie mtu, ikulu ni kuzuri. Kwa hiyo akasema hapana. Alivyokuwa mtu mzima Musa akasema, siwezi kuendelea kuitwa binti wa Farao, siwezi kuendelea kuitwa binti wa Farao. Mimi sio binti wa Farao, mimi ni mtoto wa Kiebrania, mimi ni mtoto wa Kiebrania, ninaweza nikajisimamia. Mimi ni mtoto wa kiume, siwezi kuendelea kukaa hapa ikulu wakati mimi sio mtoto wa ikulu, ninahitaji kwenda kwa ndugu zangu. Anasema aliona ni afadhali kupata mateso na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Ni bahati mbaya tu haielezwi dhambi hii ambayo inaonekana ilikuwa pale, lakini unaweza ukaelewa namna ambavyo Musa ndani yake alikuwa anasukumwa na wito wa kwenda kumtumikia Mungu, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wamefunga agano na Mungu kwa ajili ya kumtumikia, walikuwa wamefunga agano na Mungu kwa ajili ya kumtumikia. Kwa hiyo Musa alitamani kwenda kulisimamia agano la kimungu, na Mungu ndani yake si ajabu alikuwa anaendelea kumsukuma ili aweze kulisimamia kusudi la Mungu. Na Biblia inasema kwamba Musa akasema, akahesabu kwamba kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Ninatamani kukuona na wewe kijana, natamani kuona wewe baba na wewe mama, uone utukufu huu, uone utajiri ulioko ndani ya Kristo, utajiri mkuu ulioko ndani ya Kristo, utajiri mkuu ulioko ndani ya wokovu, utajiri mkuu ulioko ndani ya kanisa la Kristo. Jinsi ulivyo, jinsi ulivyo, hata kama leo huoni utajiri, tazamia hayo kama Musa alivyokuwa anatazamia kwa jina la Yesu. Na Biblia inasema kwa imani Musa hakuogopa amri ya mfalme walivyokuwa anatoka Misri kwenda Kanaani, hakuogopa. Alimsadiki Mungu, alimwamini Mungu, alimwamini Mungu aliyesema naye katika mlima Sinai. Alimwamini Mungu, alimwamini Mungu kwamba atakuwa pamoja naye. Kwa hiyo hakuiogopa ghadhabu ya mfalme. Na Biblia inasimulia mambo mengi ambayo Musa aliweza kuyapitia. Mpendwa mwana wa Mungu, jambo moja la kujivunia ni kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Na chanzo cha imani kihakika, chanzo cha imani kinatokana na kusikia neno la Mungu. Kama unavyonisikia hivi asubuhi ya leo, chanzo cha imani kinatokana na namna ambavyo unasikia. Kile unachosikia kinaenda kutengeneza kitu ndani yako. Sasa namna gani unaweza kukuza imani yako? Acha nizungumze jambo hili kwa haraka haraka. Jambo la kwanza, imani huwa inakuwa kwa jinsi ambavyo tunasikiliza neno la Mungu. Warumi sura 10 mstari wa 17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Mpendwa mwana wa Mungu, mambo tunayoyasikia kwenye maisha yetu siku zote huwa yanaathiri maisha yetu. Mambo tunayoyasikia kwenye masikio yetu haya yanaweza yakaleta matokeo chanya au matokeo hasi. Mambo tunayosikia juu ya watu tunaowajua na tusiowajua yanaweza yakatengeneza taswira fulani ndani yetu. Kuna wakati unaweza ukawa unamjua mtu halafu ukaja kusikia mambo mabaya tofauti na ulivyokuwa unamjua mtu na ukamchukia, na ikakutengenezea taswira mbaya sana kwenye maisha yako. Inaweza ikakutengenezea taswira mbaya kweli kweli. Nakumbuka siku moja nilienda kumtembelea rafiki yangu mmoja, mtumishi wa Mungu mwenzangu, anachunga kanisa kama mimi ninavyochunga kanisa. Nilivyoenda kumtembelea, katika masimulizi tu tukakumbuka sijui tulikuwa tunaongelea kitu gani, lakini akaanza kumuelezea rafiki yake mwingine ambaye mimi ni rafiki yangu wa karibu sana, ninamtumia pia kwenye huduma zangu, lakini huyu jamaa alimueleza vibaya sana yule rafiki yangu. Nikakumbuka Bwana Yesu akaniambia, linda sana lile unalolisikia, kwa sababu linaweza likaathiri kile ambacho ulikuwa unaamini. Kwenye maisha, vile ambavyo tunasikia huwa vinaleta athari, aidha athari chanya au athari ambazo ni hasi. Lakini Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na huku kusikia huja kwa neno la Kristo. Huja kwa neno la Kristo. Ni lazima watu tukakaa chini, mpendwa mwana wa Mungu, kujifunza neno la Mungu ili tuweze kukuza imani zetu. Unavyoendelea kufuatilia mafundisho ya neno la Mungu hivi, kuna kitu Mungu anajenga ndani yako. Kuna imani Mungu anaijenga ndani yako. Kuna imani Mungu anajenga ndani yako. Kwa jinsi unavyojifunza neno la Mungu, mtu ataelewa, utajikuta unaelewa mambo mengi sana ambayo yakupasayo katika maisha yako ya kumtumikia Mungu. Utaelewa mambo mengi sana. Utaelewa mambo mengi sana mpendwa wangu. Lakini kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 24 inasema, Bwana Yesu anatuonya, anasema akawaambia, angalieni msikialo. Mwanangu, tunaoyasikia huwa yanaathiri maisha yetu. Jambo la pili, imani hukua kwa utii. Imani hukua kwa utii. Isaya 1:19 mpaka 20, Biblia inasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Pendwa mwana wa Mungu, moja ya njia ya kujifunza kukuza imani zetu ni pamoja na jinsi ambavyo tunakuwa na utayari wa kumtii Mungu. Tunakuwa na utayari wa kutembea na Mungu kwenye mahusiano yetu na Mungu kwa utii. Kama kuna kitu ambacho nimejifunza kwenye maisha yangu ambacho kinaweza kikaleta upako kwa mtu, ni namna ambavyo yeye binafsi anaweza akatembea kwa utii. Wengi wetu kwenye kanisa sio watii mbele za Bwana. Wengi wetu kwenye kanisa hatujaweza kutembea kwa uaminifu na kumtii Mungu kwenye maisha yetu. Imani inavyokuwa huwa inaleta ongezeko la utukufu wa Mungu kukalia juu ya maisha yetu na katika huduma pia. Ndio maana ni vizuri sana tukajifunza kutembea kwa utii, na maandiko yanaweka wazi, tukimkubali Mungu na kumtii tutakula mema ya nchi. Ukijifunza kutii mbele za Bwana, kuna mambo mengi sana utaenjoy kwenye maisha yako. Angalia mfano huu kwenye Ezekiel 33 mstari wa 7. Mungu anasema, basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Basi ulisikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo. Unaona, Mungu anampa Ezekiel ufunuo huu ili akautangaze kwa watu na sio kukaa nao. Utii ulihitajika. Sisi mara nyingi sana tumemkosea Mungu sana. Ametupa maagizo lakini hatutii. Kile kitabu cha Marko sura 16 mstari wa 15, Bwana Yesu anatupa agizo. Anasema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie, kila aaminie na kubatizwa ataokoka. Ni mara ngapi tumeweza kuchukua seriously wito huu ambao Kristo ametupa? Ni mara ngapi tumekuwa serious na wito huu? Mara ngapi tumekuwa serious, mpendwa wangu? Mara ngapi Mungu anampa Ezekiel ufunuo huu ili akautangaze? Kwa ilikuwa inahitajika utii. Ulikuwa unahitajika utii. Mungu hakumpa agizo ili akae nalo, hapana. Mungu ametupa agizo sisi nasi twende tukaihubiri Injili. Hajatupa agizo ili tukae nalo na watoto wetu, hapana. Ametupa agizo ili tuwafikie watu wengi. Mpendwa wangu, mara nyingi sana Mungu huzungumza nasi, ila sio wengi wetu huwa tunaweza kuwa watii. Sio wengi wetu. Sio wengi wetu tunatii. Mara nyingi watu makanisani hawakui kiimani kwa sababu hawatii. Na inawezekana hata wewe pia hukui kiimani, unashangaa umeokoka miaka mingi, lakini sio mtii mbele za Mungu. Kila mara Mungu anaposema na kanisa, huwa anatamani kuona watu waweze kumtii, anatamani kuona watu wamtii, lakini maskini ya Mungu, watu hawachukui hatua ya kulitendea kazi lile neno. Mara nyingi sana tunapokuwa tunasikiliza mafundisho hivi, Mungu anazungumza nasi. Haijawahi kutokea hata siku moja Mungu aweze kuzungumza, amuinue mhubiri Azungumze neno la Mungu kwa jina la Bwana halafu asizungumze na mtu. Haijawahi kutokea hata siku moja. Haijawahi kutokea mpendo wangu. Haijawahi kutokea. Inawezekana tukahubiri hata kama akiokoka mtu mmoja. Inawezekana kabisa huyo ndio mtu ambaye Mungu amesema naye kwa ajili ya utii. Nakumbuka mwaka mmoja nilienda kwenye semina ya Mungu, neno la Mungu Sumbawanga. Nakumbuka semina ile ilikuwa ni ya siku 3. Nimehubiri siku ya kwanza ilikuwa Ijumaa jioni, Jumamosi nikahubiri asubuhi na jioni, Jumapili vivyo hivyo asubuhi na jioni. Siku ya mwisho usiku tumemaliza ibada, nimerudi sehemu ambapo nilikuwa nimeandaliwa kulala. Baba na mama wa ile nyumba wakanikalisha kitako. Wakanikalisha kitako, wakaniambia, mchungaji, tuna maongezi na wewe. Kwa hiyo baada ya wenyeji wengine wote kuondoka, tukakaa pamoja na ile familia, baba na mama yule. Baba yule akaanza kunisimulia namna ambavyo mahubiri ya semina tangu siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho yalikuwa ni kana kwamba mimi nimeambiwa mambo ya baba huyu na mama huyu. Na yeye mwenyewe anashuhudia mambo ambayo alikuwa ameyafanya, hakuna mtu mwingine ambaye alikuwa anayajua isipokuwa mke wake. Na wote sasa wamekuja kutubu wote kwa pamoja. Kwa hiyo nikawaongoza sala ya toba na tukachoma baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wamenunua, vitu vya ajabu ajabu ambavyo walikuwa wamepewa huko, na baada ya hapo akawa amefunguliwa na kuwekwa huru. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, haijalishi tunaweza tukahubiri akaokoka mtu mmoja. Inawezekana kabisa mtu huyo ndiye ambaye nilikuwa nimetumwa kwa ajili ya mtu huyo. Na mara nyingi kwenye makanisa, mpendwa wangu, watu hawakui kiimani kwa sababu hawatii. Wengi wanasikia neno hawatii. Wengi wanasikia neno hawachukui hatua ya kulifanyia kazi neno. Wengi wanasikia neno lakini hawatii kabisa, mpendwa wangu. Na mimi ninakuombea neema ya Mungu Jumatatu ya leo ukajifunze kuwa mtii. Mpendwa mwana wa Mungu, imani haijaachiliwa na haiwezi kukua mpaka imefanyiwa kazi. Mungu anaposema na wewe kuhusu jambo fulani, chukua hatua ya utii. Chukua hatua ya utii. Imani yako haiwezi kukua bila kuwa mtii. Haiwezi. Yaani wewe hutaki kumtii Mungu halafu uwe na imani kubwa, haiwezekani. Kumbuka tunatoka utukufu hadi utukufu. Tunatoka imani hadi imani. Kwa hiyo kumbuka kuanzia pale ulipo na kile ulicho nacho sasa hivi. Jifunze uweze kukua, jifunze kuwa mtii, jifunze kuwa mtii. Kadiri imani yako inavyokuwa, ndivyo uwezo wako wa kumtumaini Mungu hukua. Hili ni jambo ambalo liko wazi sana. Ili tukue, lazima tupite hatua kwa hatua. Tusitegemee kukua kiimani kwa ghafla tu. Lazima tupite hatua kwa hatua ili tuweze kupita imani hadi imani. Mungu anaanza nasi pale tulipo. Kwa kiasi cha imani ambacho ametupa, mwamini Mungu na utendee kazi neno la Bwana kwako na kwa roho ya utii, ndipo utaona mbegu ya imani iliyomo ndani yako ikikua kama punje ya haradali, kuwa mti mzuri uliokuwa wa imani ukizaa matunda mengi ya thamani. Jifunze jambo hili. Jambo la tatu, imani hukua kwa kuifanyia kazi. Imani hukua kwa kuifanyia kazi. Pendo mwana wa Mungu, Wagalatia sura 5 mstari wa 6 nasema, maana katika Kristo Yesu kutahiriwa haikufai neno wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Yohana 14:21 nasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yani mtii, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Mpendwa mwana wa Mungu, kutii na upendo ni vitu vinavyoenda sambamba. Utii ni kipimo cha upendo na uthibitisho wa upendo. Bwana Yesu anatumia lugha hii kusema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yani mtii, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Mpendwa mwana wa Mungu, hebu jifunze kumtii Mungu katika kila anachosema na wewe, halafu uone atakavyokuwa akijidhihirisha kwako. Jifunze uone, na utakuja kunipa matokeo. Na mimi ninataka niombe na wewe. Nataka niombe na watu wa aina mbili. Kwanza, ninataka niombe na mtu ambaye anatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini pili, ninatamani kuomba na mtu ambaye anajisemea ndani ya moyo wake kwamba anatamani kuona imani yake ikikua. Unajua mpendwa mwana wa Mungu, Kwa sababu ya upungufu wa imani yetu, ndio maana kuna watu hawaamini neno la Mungu. Ndio maana kuna watu hawaamini miujiza ya Mungu. Ndio maana kuna watu hawaamini unabii wa Mungu. Hawaamini kama ni Bwana. Sikiliza, nataka niombe kwa ajili ya watu hawa wawili. Wewe ambao unatamani kumpokea Yesu, hebu sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote. Jumatatu ya leo, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, ninakiri ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaamini ya kwamba Yesu ulikufa na siku ya tatu ukafufuka. Karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Hebu acha niombe kwa ajili yako. Hongera kwa kuokoka. Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo na katika jina la Yesu, ninakushukuru Bwana uliyejaa rehema na pendo. Mbinguni huwa kuna furaha kubwa sana mwenye dhambi mmoja anapotubu. Na asubuhi ya leo watoto wako hawa wametubu. Kwangu ni watu wa thamani sana watu hawa. Ninawaombea neema ya kusimama imara tena katika wokovu. Ninawaombea neema ya kuinuka tena katika wokovu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninawaombea neema. Wape neema kustahimili, wape neema kuinuka, wape neema Baba yangu, wape neema katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, wape neema, wajalie neema kupiga hatua tena katika jina la Yesu Kristo. Na mimi ninaombea watoto wako hawa ambao wanatamani kukua kiimani, wasaidie katika mambo ambayo tumejifunza na mambo mengine ambayo hatujajifunza. Baba, ninaomba ukawasaidia watoto wako, neema yako Mungu ikawe juu yao, wape neema ya kukua kiimani. Lakini pia Baba yetu na Mungu wetu, tunapoenda kukutumikia Jumatatu ya leo, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, wiki yote hii Baba, ninaidhabihu mikononi mwako, nikiachilia neema, nikiachilia utukufu, nikiachilia nguvu. Damu yako mwana kondoo ikamwatamie kila mmoja wa watoto wako hawa, wewe ukawafadhili, ukawajalie neema ya kupiga hatua tena kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Nguvu yako ikawatamie Bwana, wafanikiwe katika mambo yote, waepushe na maradhi, waepushe na magonjwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mimi nawafunika watoto wako kwa ajili ya Jumatatu ya leo. Neema yako Baba iwe juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba amen. Mpendwa wangu, Mungu mwaminifu na aliye hai akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. 0758443873. Mungu akubariki.